Karibu sana mama, hapa ndipo ninapoishi mwanao.
Nimepaona ni pazuri sana kwa kweli. Kumbe ndo maana hutaki kurudi kijijini kuja kusalimia.
Sio hivyo mama, majukumu tu ndo yamenibana, ndo maana nashindwa hata kuja nyumbani kusalimia.
Tuachane na hayo. Ngoja nikueleze jambo ambalo limenitoa kijijini na kunileta mjini kabla sijasahau.
Mama, si ungeenda tu kupumzika uondoe uchovu wa safari? Mi nipo tu, hilo jambo utanieleza hata kesho.
Hapana, siwezi kusubiri kesho kwa sababu hata wahenga walisema liwezekanalo leo lisingoje kesho.
Sawa mama, basi nieleze hilo jambo unalotaka kunieleza na kusikiliza.
Mwanangu, ni mara nyingi nimekuwa nikikuambia uje kijijini uchague mchumba, lakini ukawa unaniambia hauwezi kuja kwa sababu uko bize.
Ni kweli mama.
Na nilikuuliza kuwa uko tayari kuoa, ukaniambia upo tayari.
Ni kweli mama, nipo tayari kuoa, ila wanawake wa huku mjini hawana vigezo vya kuwa wake za watu, na muda wa kuja huko kijijini kutafuta mchumba ndo sina kabisa.
Usijali mwanangu, nimekuja na suluhisho la tatizo lako.
Kweli mama?
Kweli, kuna binti yuko hapa nataka umuoe, na huyo binti ameelewa kijijini, tena katika mazingira ya dini, na baba yake ni mchungaji.
Huyo binti ni nani?
Wewe haumfahamu, ni mtoto wa rafiki yangu wa zamani ambaye tulikuwa tunaishi naye wote pale kijijini kabla wewe hujazaliwa.
Oh, kwa hiyo sasa hivi wanaishi wapi?
Kwa sasa wanaishi kwenye kijiji kile cha jirani kinachoitwa Swahili, ila huyo binti yuko hapa mjini, anasoma chuo kikuu mwaka wa 3.
Hakuna shida mama, mwambie kesho aje nimuone.
Mama yake alinipa namba zake, ila nimejaribu kumpigia hapa naambiwa hapatikani.
Sasa hivi muda umeenda sana mama, labda atakuwa amelala. We nenda kapumzike, utampigia hata kesho asubuhi.
Sawa mwanangu.
Halafu mi natoka kidogo, kama kutakuwa kuna shida yoyote utanipigia simu.
Unaenda wapi tena usiku huu?
Kuna rafiki yangu ana matatizo, kaniomba niende nikamsaidie, ila sitochelewa kurudi.
Sawa mwanangu.
Oya, mambo?
Poa tu, vipi unataka nikuhudumie?
Hapana, we bei yako siiwezi bwana. Kwani Suzi yuko wapi?
Suzi kapata wa kwenda kulala naye hadi asubuhi, kwa hiyo wala usijisumbue kumuulizia.
Da, sasa unanisaidiaje?
Wewe tu 15,000 nikuhudumie chap chap.
Hivi wewe una nini? Yaani wenzako wote wanauza 5,000 5,000, wewe peke yako ndo unauza 15,000. Hujishtukii?
Kwa hiyo unataka mimi wa nyota tatu niwe na bei sawa na hao wa nyota moja?
Unamaanisha nini kusema una nyota tatu?
Namaanisha huu ni mwaka wangu wa tatu tangu niingie kwenye hii biashara, ndio maana bei yangu ipo juu.
Basi wacha tu niende nikalale, hiyo bei yako siiwezi.
Poa.
Mwanangu, nimeshaongea na yule bodaboda wako, ameenda kumchukua yule msichana, hivyo atafika hapa muda si mrefu.
Sawa mama, yaani nina shauku kweli ya kumuona huyo msichana.
Mimi nina uhakika utampenda, na isitoshe mamake aliniambia kuwa ni bikra.
Mama, kwa hizo sifa ulizonipa hapa, huyo ananifaa hata kabla sijamuona.
Atakuwa ni yeye anagonga mlango. Ingia. Mwanangu, msichana mwenyewe nilikuwa nakwambia tangu jana ni huyo.
Mama, kama msichana mwenyewe ndo huyu simtaki.
Sasa hivi sitaki kusikia sababu yoyote ya Alex. Kama mimi ndiye nimekuleta duniani, utamuoa huyu binti.
Mama, nimeshasema siwezi kumuoa huyu msichana.
Usipomuoa anakunywa sumu.